Child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
Mimi naitwa Henry Kanyumi, mchungaji msaidizi wa askofu mstaafu ninayeishi Dayosisi ya Mwanza. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa mwaliko wa mchungaji Kuhanda na baraza lake na pastoreti hii ya AICT Ukonga. Nilipopata mwaliko, niliheshimu mwaliko huo na kweli nimefika. Na anza kwa kusema nashukuru sana kwa mapokezi yao mazuri na kunitunza na kunileta na kunirudisha. Cha pili, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada zote zilizofanyika. Kwa kweli binafsi nimeona neema ya Bwana kupitia mistari ambayo tulikuwa imeandaliwa, ikiwa ni Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Picha inayoonekana pale ni masuala ya mamajusi na Herode mfalme walipofika pale kutafuta habari ya Yesu kuzaliwa. Hilo tukio ni la muhimu sana. Mamajusi walikutoka mbali, lakini kiu yao wamuone mfalme. Na tumekuwa na mambo mengi kupitia mistari hiyo ya kanisa lifanyeje. Tunapoona picha ya mamajusi, tunaona Mungu anataka nini kupitia kanisa lake. Kwa hiyo matukio ambayo mamajusi waliyafanya ndio matukio ambayo Mungu anataka alione kanisa lake la leo ikifanya hayo kwa utukufu wake. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza kama tulivyohimiza kwenye mkutano na ibada hii kwamba kanisa liwe tendaji, halijaokolewa hivi hivi. Yesu amekuja akazaliwa, yu hai milele, akatununua tukawa watoto wake, akatufanya tuwe watumishi wake. Kwa Wakristo wote wafahamu wao ni watumishi wa Mungu wa kumletea Bwana matunda. Na hivyo tunasisitiza sana hata sasa katika furaha yangu na shukurani ya watu kujitoa kwao, bado ninasema Mkristo azidi kuimarisha utume aliopewa na Bwana. Amebebeshwa upendo wa Mungu kuwafikisha kwa watu wanaoteseka, wakiwemo wajane, wakiwemo yatima, wakiwemo majirani, wakiwemo mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo hawa wote kanisa limetuma kuwahudumia. Kwa hiyo kanisa linapofanya kazi ya uinjilishaji, maana yake linatimiza kile Mungu aliwatuma wa mamajusi kwenda kwa mtoto Yesu na wakafanya vile. Kwa hiyo nimeona furaha kubwa sana kwa sababu Wakristo wamekuwa tayari kusikiliza neno la Mungu vizuri sana, tena kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo ndio shukrani yangu kubwa sana baba mchungaji wa kanisa hili na wazee wake wa kanisa, hawakunibana katika kusoma neno, kukumbusha neno, nilikuwa na uhuru mzuri. Kwa hiyo hiyo ni furaha yangu kubwa. Lakini wito mkuu, ndugu mtangazaji, Wakristo watimilize huduma yao waliopewa na Bwana, maana wasipofanya hivyo, majira haya sio majira rafiki. Aliyetupa, aliyetununua, akatupa talanta, anarudi, na akirudi hakuna udhuru wa kujitetea. Kwa hiyo tunawahimiza Wakristo waendelee kumtumikia Mungu. Kitu kingine ambacho nakifurahia sana, utayari wa watu kuja kanisani na kusikiliza. Tulioanza nao na tuliomaliza nao wote walikuwa na uniform moja ya kukaa na kusikiliza. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana, walikuwa hawachoki. Kwa hiyo ninaendelea kuwaombea na Bwana afanye kazi kubwa. Na kingine ambacho kanisa wamefanya ni kule kuamua kununua usafiri wa mchungaji wao ili arahisishe kazi za huduma yake, huduma yake iwe na usafiri wa haraka kufikia watu wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo hilo nalo nalishukuru Mungu sana. Na zaidi ya yote nawakaribisha watu kwa Yesu, na ninyi mkiwepo watangazaji, endeleeni kumtumikia Bwana. Amina.